Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika darasa huru la Injili, darasa linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Ni chaneli ambayo tunapata nafasi ya kujifunza neno la Mungu kwa uhuru bila kujali dini, kabila au jamaa ya namna yoyote. Na kabla sijaendelea, hebu tushirikiane kumwalika Roho Mtakatifu katika kipindi chetu ili aweze kutuongoza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu Baba mkuu wa uzima, tunakuja mbele zako muda huu katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya uhai, uzima na maisha uliotupa. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya kujifunza neno lako. Tunamwalika Mwalimu Roho Mtakatifu katika kipindi hiki atufundishe, atuhekimishe na kutubadilisha kutoka ndani, ili tuweze kuishi katika dunia hii kwa sifa na utukufu wako. Roho Mtakatifu, njoo ndani yetu, njoo katika mioyo yetu. Tunakualika ili uweze kutufundisha. Ondoa kila kizuizi ndani ya nafsi zetu. Tunaangusha kila ngome za mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Tunateka nyara kila fikra zipate kukutii Kristo katika jina la Yesu. Tunahitaji utufundishe na utuhekimishe ili tuweze kupata badiliko la ndani, sisi na maisha yetu na ndoa zetu na mienendo yetu kwa ujumla. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mjoli wa Bwana, mimi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Nikualike tena katika somo hili jipya tunaloanza leo. Leo tunaanza somo jipya ambalo nimeliita ni OPERATION CHANA TARAKA. OPERATION CHANA TARAKA. Sijakosea. Somo hili linaitwa OPERATION CHANA TARAKA na kumrudia mpenzi wako. OPERATION CHANA TARAKA na kumrudia mpenzi wako na kuishi maisha ya furaha na amani katika paradiso ndogo ya ndoa hapa duniani. Hiyo inawezekana. Tunaianza leo operation ya leo, na mwalike ndugu yako, jamaa yako, wanandoa, tunawakaribisha mahali hapa, vijana waliooa na wale ambao hawajaolewa, tunawakaribisha. Ninawakaribisha katika kipindi hiki kwa nia njema kabisa. Naamini hutatoka bure. Katika dunia yetu ya leo, vijana wengi wanaogopa kuoa kutokana na jinsi ndoa zilivyo na jinsi ndoa inavyotisha na jinsi ndoa ambavyo haina mvuto wala ushawishi kwa watu wengine ambao bado hawajaingia. Ni ajabu sana katika kizazi chetu, walioingia ndani ya ndoa wanatamani kutoka, lakini tunakuja katika darasa hili na OPERATION CHANA TARAKA na kumrudia mpenzi wako ili muweze kuishi maisha ya furaha na amani ya kumtumikia Mungu katika maisha aliyotupa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoanza operation hii, OPERATION CHANA TARAKA, nataka nianze kwa utangulizi huu kwamba leo hii taasisi ya ndoa imekumbwa na changamoto nyingi sana. Kama kuna taasisi ambayo imekumbwa na changamoto nzito, imepigwa na kitu kizito, ni taasisi ya ndoa, kiasi kwamba watu wengi walio katika ndoa wanatamani kutoka.
Wakati ni furaha na ni kusudi na mpango wa Mungu kuweza kukaa katika amani. Lakini ndoa nyingi za leo hazina amani, upendo umepungua kama haujaisha, amani haipo, migogoro ni mingi zaidi kuliko amani, uadui umekithiri katika ndoa. Imefika mahali mpaka wenzi wanauana, wanapeana sumu, wanapigana, wanachinjana. Ni hatua ambayo ni mbaya sana ambapo taasisi hii imefikia, lakini ni wakati wa Mungu. Kama mtumishi wa Mungu ninatangaza OPERATION CHANA TARAKA na kumrudia mpenzi wako, na inawezekana kabisa. Na nakupa shauri, sikiliza kwa makini, mruhusu Roho Mtakatifu aweze kufanya kitu ndani yako kabla hujaamua kunitukana au kunikashifu au kusema lolote, kwa sababu kuna watu wameumizwa katika ndoa kiasi kwamba ukimtajia ndoa anaona ni kama vile umeingiza kisu chenye moto kwenye moyo. Huyo ni adui tu shetani, kukunyima amani, kukunyima furaha ya muda mfupi Mungu aliyotuishi wa kuishi hapa duniani, kuishi kwa amani na furaha. Lakini taasisi hii imevurugwa mno, upendo umepungua, chuki na ubinafsi unatawala, furaha imepungua, maumivu, huzuni na migawanyiko imeongezeka mno katika ndoa. Hivyo kuna haja ya kurejesha misingi ya upendo, kuna haja ya kurejesha misingi ya heshima, kuna haja ya kurejesha msingi au misingi ya mawasiliano mema, kurejesha misingi ya uvumilivu, kurejesha misingi ya kumtegemea Mungu katika ndoa ili kuimarisha ndoa na furaha zetu. Kuna mahali tumekosea. Ukilinganisha ndoa za sasa na ndoa za zamani za wazazi wetu, mabibi zetu na mababu zetu, ni tofauti kabisa. Sasa hivi kuna sumu mbaya imeingia katika ndoa kiasi kwamba ndoa hazidumu tena, ndoa hazina furaha, ndoa hazina amani. Katika jina la Yesu lazima tugundue tumekosea wapi. Nami natangaza OPERATION CHANA TARAKA na kumrudia mpenzi wako. Inawezekana, inawezekana. Na mimi nakupa shauri, mwisho wa somo hili, hebu mteksti mpenzi wako ambaye mwaliachana na muone namna ya kutengeneza, kuombana msamaha na kurekebisha, kurudi kwenye misingi ya babu zetu ambao waliishi vizuri, kuishi katika misingi ya kibibilia. Ndoa za leo zina shida nyingi, lakini shida mojawapo ni kutokumhusisha Mungu kwenye ndoa zetu tangu mwanzo, tangu mwanzo, kwa sababu muasisi wa ndoa ni Mungu. Yeye ndiye aliyeasisi ndoa na ndiye anayeendesha ndoa, ndiye anayesimamia ndoa kwa maelekezo, kwa dira inayoitwa Biblia. Leo hii watu wanaona Biblia ni ujinga tu. Leo hii wanaona mambo ya Mungu ni ujinga tu. Matokeo yake dereva wa ndoa hayupo, ambaye ndiye Mungu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Mungu atujalie turudishe misingi ya ndoa na Mungu atatubariki. Upendo umekufa, na sasa hivi neno linalotawala ni kutamani. Watu wanashindwa kutofautisha kati ya upendo na tamaa, kupenda na kutamani. Mvulana anamtamani msichana, anasingizia anampenda. Kupenda na kutamani ni maneno yaliyo karibu sana, lakini yana tofauti kubwa. Mwanadamu ukimpenda msichana, haiwezekani ukamfanyia ubaya. Unamfanyia ubaya kwa sababu ulimtamani, ukasingizia unampenda. Ifike mahali sasa hivi wasichana wakitongozwa, wakisema dada nakupenda, lazima umuulize umenitamani au umenipenda? Kwa sababu kupenda na kutamani ni vitu viwili tofauti. Upendo ni wa Mungu, unatoka kwa Mungu. Tamaa ni ya shetani, ni ya mwili. Tamaa ni ya mwili, ni ya shetani. Na ngoja nikupe tofauti kidogo. Upendo ni uamuzi wa kutafuta mema ya mwingine. Upendo ni nini? Ni kutafuta mema ya mwingine. Ukiingia kwenye ndoa ukitafuta mema, umpatie mema mwingine. Kama ni mwanamke, unaingia kwenye ndoa ili umpe mema mwingine, umnufaishe mwingine. Mwanaume naye aingie kwenye ndoa akitafuta kukupa mema mwanamke. Hapa mtagombania wapi? Kwa sababu kila mtu anatafuta kumfurahisha mwenzake. Leo hii watu wanaingia kwenye ndoa kwa tamaa, tamaa za macho, tamaa za mwili, kiburi cha uzima, ndivyo vinavyoongoza ndoa. Ngoja nikwambie, tamaa ni nini? Tamaa ni hamu kali ya kupata kitu kwa ajili ya kujiridhisha nafsi binafsi. Umeona ubinafsi? Ndoa zinakufa kwa ajili ya ubinafsi, kwa sababu unafuata tamaa, ile hisia kali ya kutaka kitu cha mtu. Tamaa ni kiu, hamu kali ya kutaka kuridhishwa na mtu, lakini upendo ni hali ya kutaka kutoa. Upendo unatoa, tamaa inataka. Unamtaka mtu ili kujiridhisha, kujifurahisha. Hiyo ni tamaa. Upendo unakusukuma kumfurahisha mtu. Sikiliza, upendo una sifa zifuatazo. Kwanza, ukisoma katika Wakorinto wa kwanza mstari wa 13 mstari wa 4 anasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo haujivuni, upendo haujivuni. Sifa za upendo ni hizi: upendo hutoa kuliko kupokea. Upendo ni nguvu ya kutoa kuliko kupokea, kumnufaisha mwingine, kumfurahisha mwingine, kuona mwingine anafurahi, kuona mwingine anafanikiwa. Huo ndio upendo. Wakati tamaa hupokea kuliko kutoa. Tamaa inataka kupokea kuliko kupokea, kuliko kutoa. Unataka ufurahishwe wewe tu, unataka usifiwe wewe tu. Ubinafsi. Ndoa zinauawa na ubinafsi. Mtu anaingia kwenye ndoa kwa tamaa kwamba niingie nipate kitu moja mbili tatu, sio ili niingie nimfurahishe mtu moja mbili tatu. Ingia kwenye ndoa kwa upendo, kwa kutaka kutoa furaha, amani, uvumilivu, utu wema. Lakini tamaa ni kujali zaidi mahitaji yako mwenyewe. Hiyo ni tamaa. Unataka kujali mahitaji yako mwenyewe. Kwenye ndoa, ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu unakuta mwanaume anajali mahitaji yake mwenyewe, mwanamke naye anajali mahitaji yake mwenyewe, kwa sababu waliunganishwa na tamaa, sio upendo. Ndoa nyingi hazianzi na Mungu, na kuanza na Mungu ni kuanza na upendo, kwa sababu Mungu ni upendo, na upendo ukiwaunganisha, maanake kila mtu mtanyang'anyiana kufurahishana, mtagombea kufurahishana, mtagombea kunufaishana. Lakini siku hizi ukiingia mmoja akiwa na tabia ya upendo, basi mwingine anamfanya mwenzake zezeta, anamfanya mjinga, hana akili. Mungu atusaidie, kwa sababu tamaa mara nyingi huzingatia mwonekano wa nje. Tamaa inazingatia mwonekano wa nje, wakati upendo unazingatia utu wa ndani. Watu wengi sana wameingia kwenye ndoa na wanajuta kwa sababu walipenda, walitamani umbo, la mwanamke, umbo namba 8 la mwanamke. Mwanamke naye alipenda umbo la mwanaume namba 9. Walipendana kwa kutamaniana maumbo ya nje. Na kisaikolojia wanasema mwanamke hata awe mzuri namna gani, umbo lake ni zuri namna gani, ameumbika, ana shape, kisaikolojia huo uzuri kwa mwanaume unadumu siku 90 tu. Siku 90, maana yake miezi 3. Huyo mwanamke hata kama ni mzuri namna gani, mwanaume anaanza kumuona wa kawaida kabisa, na tayari anaanza kuangalia michepuko huko mwingine. Ndio maana wanawake wakati mwingine wanatushangaa, jamani, mwanaume huyu alioa mwanamke mzuri, kwa nini kachukua mchepuko namna hiyo jamani, miguu yote ya kushoto? Mungu atusaidie, kwa sababu upendo ndio msingi wa ndoa, na watu leo wanadharau upendo, na ndoa zao hawajaanzisha kwa upendo, walianzisha kwa tamaa. Walipozoea yale maumbo, walipozoea ule mwanya, walipozoea ile sauti, walipozoea ule weupe, walipozoea umbo na manane, wakawaona ni wa kawaida kabisa, wanatafuta maumbo mengine. Mungu atusaidie ili tukae katika upendo. Sasa tumeanza vibaya katika ndoa zetu kwa sababu hatujaanza na upendo. Sikiliza, upendo wa Mungu unasema hivi: ninawezaje kukubariki? Mwenye upendo anafikiria na kuumiza kichwa. Anawezaje kumbariki mwenzake? Anawezaje kumfurahisha mpenzi wake? Anawezaje? Wakati tamaa, sikiliza, tamaa inasema hivi: naweza kupata nini kutoka kwako? Ndio maana wale watu wenye tamaa, nimewahi kusikia msichana mmoja anasema kwenye mtandao mpaka nikamhurumia. Anasema mimi mwanaume mwenye gari hawezi kuniona, lazima mwanaume awe na gari, lazima mwanaume awe na nyumba. Mimi kuolewa kwangu lazima mwanaume awe na bilioni 5, ndio mahali yangu. Bilioni 5. Hiyo ni tamaa. Hiyo ni tamaa. Unataka kupata kitu kwa mpenzi wako. Hiyo ni tamaa, dalili ya tamaa, ndiyo dalili ya ubinafsi. Kuingia kwenye ndoa kwa ubinafsi, kutaka kunufaika wewe. Huo ndio msingi wa ndoa nyingi kuharibika. Na watu wengine wanaingia kwenye ndoa wakiwa na matarajio makubwa kwamba nikiingia nitafanya hiki, nikiingia nitapata hiki, nikiingia nitapata hiki, nikiingia nikapata, nikiingia nitapata hiki. Akiingia vile alivyovitarajia akivikosa, ndio ugomvi unapoanzia pale. Katika Mithali anasema hivi, kinachotarajiwa kikikawia moyo huugua. Biblia ndio inavyosema, kinachotarajiwa kikikawia moyo huugua. Watu wanaingia wakiwa na matarajia makubwa kutoka kwa wenzi wao, wakiyakosa ugomvi ndipo unapoanzia. Kumbe tunatakiwa tuingie kwa upendo. Rais mmoja wa Marekani aliwahi kusema, usiseme Marekani, nchi ya Marekani itanifanyia nini, bali wewe sema mimi nitaifanyia nini Marekani. Usiseme Tanzania itanifanyia nini. Kiuzalendo sema mimi nitaifanyia nini Tanzania. Ukiingia kwenye ndoa sema, usiseme mume wangu atanifanyia nini mimi au mke wangu atanifanyia nini mimi. Bali ingia kwenye ndoa ukisema mimi nitamfanyia nini mpenzi wangu, nitamfurahishaje mpenzi wangu, nitafanyaje mpenzi wangu awe na amani. Kila mtu akiingia kwa kulenga kumfurahisha mpenzi wake, hiyo ndoa haiwezi kuvunjika. Lakini ubinafsi, lakini kiburi, ndoa zinauawa na kiburi. Watu wana kiburi, anajiona yeye ni bora kuliko. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kumbuka, kumbuka mpendwa, Biblia inasema upendo una nguvu kuliko mauti.
Ukisoma Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 na wa 7, anasema nitie kama muhuri moyoni mwako. Huyo ni mpenzi, anamwambia mpenzi wake. Umesikia anavyosema Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6, anasema nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miale yake ni miale ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuzimisha upendo. Maji mengi hayawezi kuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yake ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Biblia katika Wimbo Ulio Bora inatueleza upendo ulivyo mkuu. Anasema upendo una nguvu kama, manake anasawazisha, kama mauti ina nguvu, upendo nayo ina nguvu. Upendo, nguvu ya mauti ndiyo nguvu ya upendo. Biblia inatufundisha nini hapa? Inatufundisha kwamba upendo kwa mtu ukiingia, unao uwezo wa kufanya chochote, unao uwezo wa kuvumilia chochote. Ukija kuona kwenye ndoa hakuna kuvumiliana tena, maana yake upendo haupo, tunda la upendo halipo, badala yake tamaa ndiyo iliyokuwepo. Lakini anasema upendo una nguvu kama mauti. Pili, anasema upendo hauwezi kuzuilika, hata mafuriko ya maji hayawezi yakauzamisha upendo. Maana yake upendo una nguvu, hata kama mwenzako ana tabia mbaya namna gani, utaweza ukamrejesha kwa nguvu ya upendo. Upendo ndio uliokosekana kwenye ndoa zetu, na amani haipo na utulivu hamna, na imefika mahali ambapo watu hawezi kuvumiliana tena. Ndoa ni taasisi muhimu sana inayounda familia, lakini ni taasisi ambayo shetani ameivamia na ameivuruga kweli kweli. Kama kuna taasisi iliyovurugwa kweli kweli na shetani, angalia ndoa. Mimi nakwambia shetani amefaulu kwa kiasi kikubwa sana, na wanadamu wamempa nafasi kuvuruga ndoa. Taasisi ya ndoa, kumbuka, mwenye nguvu atakayefanikiwa kuishika taasisi ya ndoa atakuwa ameshika kanisa, ameshika msikiti, ameshika taifa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni taasisi muhimu inayounda familia. Umesikia? Na familia ndiyo msingi wa jamii. Msingi wa jamii yoyote ni familia, na msingi wa familia yoyote ni ndoa. Ndoa bora hutengeneza familia bora. Familia bora hutengeneza kanisa bora. Familia bora hutengeneza taifa bora. Leo tuna vijana hohehahe legelege kwa sababu ni matunda ya ndoa dhaifu. Mafundisho manyonge yamebomoa ndoa. Mafundisho ya 50-50 yameua ndoa, yameleta dharau katika ndoa, yameleta kiburi katika ndoa, yameleta jeuri katika ndoa. Hakuna maelewano katika ndoa, na kukosekana maelewano katika ndoa yamesababisha familia zenye migogoro, familia zenye migawanyiko, familia ambazo hazina nguvu. Zimetengeneza makanisa legelege, makanisa yenye maugomvi, makanisa ambayo watu wanashangaa kwa nini kama kanisani leo watu wanagombana, hawasameheani, hakuna msamaha, hakuna nini. Wanasema kizazi gani hiki? Kizazi gani?
Tuliharibu kwenye misingi ya ndoa. Mungu aliweka misingi ya ndoa, mwanaume awe kichwa, mwanamke awe chini. Leo tumejifanya wajanja, tunampandisha mwanamke awe sawa na mwanaume. Tumeharibu ndoa. Tusilie, tuvune matunda ya 50-50. Hayo ndiyo matunda yake. Tumemdharau Mungu aliyemtanguliza Adamu duniani, akamleta Hawa baadaye. Baadaye akasema si vyema, pamoja na kwamba aliwaumba siku moja, katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, tuliumbwa siku moja, lakini kuja duniani kuliona jua alitangulia Adamu. Mungu alikuwa na maana yake. Leo nasema haya, mwanamke awe sawa na mwanaume, na nikakwambia utasema Kimweri ana mfumo dume. Mungu mwenyewe ana mfumo dume. Wa kwanza kuanzisha mfumo dume ni Mungu, wala usinilaumu mimi. Yesu mwenyewe alichagua wanafunzi 12 wanaume tu. Watu walikuwa wanapewa. Mungu, Bwana Yesu alifanya miujiza, wakalishwa watu 5,000. 5,000 walihesabiwa wanaume tu, wanawake hawakuhesabiwa. Wewe unafikiri kwa nini? Akarudia tena akalisha wanaume 4,000, wanawake hawakuhesabiwa. Wewe unafikiri kwa nini? Kitendo cha kumnyanyua mwanamke kuwa sawa na mwanaume ni kumkosoa Mungu, na hicho ndio chanzo cha vurugu, kwa sababu kimeleta kiburi kwenye ndoa, kutokujaliana. Kitendo cha kumwezesha mwanamke kupata pesa, kuwa na pesa kuliko mwanaume. Na unajua kabisa kwamba mwenye pesa ndiye mwenye kauli, mwenye pesa ndiye mwenye sauti. Unamkosoa Mungu. Mungu atusaidie, kwa sababu tumevuruga ndoa sisi wenyewe kwa kuruhusu mifumo ya kishetani kutawala ndoa zetu, kuruhusu mifumo ya kuzimu kuweza kuvuruga mpango wa Mungu, kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu. Mungu alipanga ndoa kiwe ni kitu cha muhimu sana. Mungu akinipa nafasi kesho tutaendelea, utaona Mungu alilenga nini, Mungu alikusudia kitu gani katika ndoa, na leo hii hakipo hicho kitu. Kwa hiyo ndoa ni taasisi muhimu sana iliyovurugwa na shetani. Sasa ndoa bomu inatengeneza familia bomu, inatengeneza kanisa bomu, inatengeneza taifa bomu. Ndipo tulipofikia, wala tusilaumu. Familia ni taasisi inayojenga kanisa. Familia ndiyo msingi unaojenga taifa. Ukiharibu ndoa, umeharibu familia. Ukiharibu familia, umeharibu kanisa. Ukiharibu familia, umeathiri taifa. Ukiharibu ndoa, umejiharibu mwenyewe. Ukitengeneza ndoa, umetengeneza familia. Ukitengeneza familia, umetengeneza kanisa. Ukitengeneza familia, umetengeneza nchi. Ukitaka kutengeneza nchi, tengeneza ndoa. Hali hakikisha kunakuwa na utulivu kwenye ndoa, utapata familia bora. Familia bora itakupa kanisa bora. Ninyi makanisa, kama mnataka kuwa na makanisa bora, hakikisha ndoa bora, kunakuwa na ndoa bora zenye mafundisho na Mungu, zinazofundishwa kumjua Mungu, kutegemea ndoa neno la Mungu. Ndoa ziendeshwe na neno la Mungu. Sera ya ndoa ni neno la Mungu. Ndoa bora itatengeneza familia bora. Familia bora itatengeneza kanisa bora. Ndoa yenye nguvu itatengeneza familia yenye nguvu. Familia yenye nguvu itatengeneza kanisa lenye nguvu. Ndoa yenye nguvu itatengeneza familia yenye nguvu. Familia yenye nguvu itatengeneza taifa lenye nguvu. Mungu atujalie. Jifunze kuombea ndoa yako mpendwa. Jifunze kumwombea mume wako mpendwa. Jifunze kumpatanisha Mungu wako, mume wako na Mungu wako. Jifundishe kumwombea. Ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea mume wako. Funga na kuomba.
ili Mungu aendelee kumtengeneza. Ombea ndoa yako mpendwa, kwa sababu ndoa ni ya kiroho kuliko ya kimwili. Watu wengi hawajui hicho kitu. Mungu atusaidie. Leo hii taasisi ya familia, taasisi ya ndoa imeibiwa kabisa na Ibilisi, na tuna changamoto nyingi sana katika ndoa za leo. Tuna changamoto kubwa. Takwimu zinatuonyesha hivi, nchini Tanzania talaka zinazosajiliwa zinazidi kuongezeka. Kwa mfano, kutoka mwaka 2022 talaka zilisajiliwa 447 hadi talaka 866 mwaka 2023. Yaani 2023 kulikuwa na talaka 866. Ukitoa talaka za mwaka uliopita, yani 2022, talaka 447, maana yake kuna ongezeko la talaka 419 ndani ya mwaka mmoja. Kuna ongezeko la talaka 419. Ni sawasawa na ongezeko la 94%. Ndoa zinavunjika kwa 94% ndani ya mwaka. Vijana wanaachana kama hawana akili nzuri vile, ni kama wamepagawa, wanaachana sana. Takwimu za kuachana, fuatilia mpendwa, zinatisha. Ndoa nyingi hazina amani, licha ya wanaokaa kwa kuvumiliana ndani, kwa sababu unaweza ukaona ni ndoa, wanaingia mlango mmoja, wanakaa nyumba moja, mlango mmoja, chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini wanalala mzungu 4, mzungu wa 4. Nyumba moja, chumba kimoja, kitanda, mlango mmoja, chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini wanapeana migongo. Nyumba moja, mlango mmoja, vyumba tofauti. Mkitoka, wageni wakija, wanaona mna amani kweli, lakini kumbe kila mtu na chumba chake, hakuna amani. Wengine mpaka nyumba wamegawana. Wewe ukienda nyumba ya kaskazini, mimi naenda na nyumba ya kusini, tusijuane. Ndoa hizo, licha ya wale waliotengana, licha ya wale walioachana, ni kusudi la Mungu kuitisha operation Chana Talaka. Ni kusudi la Mungu kurudiana, kumrudia mpenzi wako, kwa sababu Mungu hapendi watu kuachana. Tutasoma mistari hapa. Talaka ni nyingi. Kati ya Juni 2024 hadi Aprili 2025, RITA ilisajili ndoa au talaka 675, idadi inayozidi matarajio ya serikali kwa kiwango kikubwa. Takwimu za polisi zinaonyesha kuwa karibu 19% ya mauaji yote nchini Tanzania 2024 yalisababishwa na migogoro ya ndoa, wivu wa kimapenzi na migogoro ya kifamilia. 19% ya vifo vilivyotokea Tanzania mwaka juzi 2024. Mungu atusaidie sana. Kama kuna jambo la kuombea sasa ni kuombea ndoa. Wewe kijana, kabla hujaingia kwenye ndoa, mtafute Mungu, ombea ndoa yako. Wewe binti unayetaka kuingia kwenye ndoa, usifanye masihara. Walivyoshindwa wengine, utashindwa na wewe kama utafanya kosa lile lile waliofanya walioshindwa. Watu tunakosea kwenye kumuhusisha Mungu kwenye ndoa zetu. Muasisi wa ndoa ni Mungu na mwendelezaji wa ndoa ni Mungu, kwa kutumia neno lake, kwa kutumia Roho Mtakatifu. Sisemi maaskofu hawana migogoro katika ndoa zao. Sisemi wachungaji hawana ndoa katika ndoa zao.
Miezi iliyopita tulisikia mchungaji mmoja kamuua mkewe, kamuua mkewe. Sio ni mke kamuua mume, kamuua, lakini kaua kwa ajili ya nini? Wivu wa mapenzi. Sio baba alikuwa na mchepuko, sio kafanyaje? Shida, ubinafsi unakusababisha uwe na nyumba ndogo, ni ubinafsi, kwa sababu mke mmoja anatosha. Hata ukipewa dunia nzima, uoe dunia nzima kama Sulemani. Sulemani alioa wanawake 700 na masuria nyongeza, yani 300. Jumla Sulemani alioa wanawake 1000. Kamuulize kama aliridhika. Matokeo yake wale wanawake walimsababisha akavunja uhusiano na Mungu. Wewe unacheza na mwanamke, wewe unacheza na mwanamke, unacheza na mwanamke. Kamuulize Adamu kama unacheza na mwanamke. Kamuulize Samsoni kama unacheza na mwanamke. Mwanamke sio mchezo. Kwa kadiri unavyowazidisha ndivyo unavyozidi kuchanganyikiwa. Mungu atusaidie. Haya yote yanaonyesha kwamba taasisi hii imevamiwa, taasisi hii imeibiwa, amani imepungua, migogoro imeongezeka, upendo umepungua, chuki na ubinafsi umeongezeka, furaha imepungua, majeraha na ya hisia na migawanyiko inaongezeka, kuumizana kimapenzi kumezidi kila siku, kusalitiana kimapenzi kunazidi kila siku. Kumbuka, ukilinda ndoa utakuwa umejilinda mwenyewe. Kumbuka, ukiombea ndoa yako utakuwa umejiombea mwenyewe. Kumbuka, ukilinda ndoa yako utakuwa umelinda familia yako. Kumbuka, ukilinda ndoa yako utakuwa umelinda kanisa lako. Kumbuka, ukilinda ndoa yako utakuwa umelinda taifa lako. Tulinde taifa letu kwa kulinda ndoa zetu, kwa kudumisha amani katika ndoa zetu. Tutakuwa na taifa lenye amani. Taifa lenye amani linalojiita lina amani, lakini ndoa zake hazina amani, ni taifa ambalo sio halina amani ya kweli. Taifa lenye amani ya kweli linalinda. Ninapomalizia siku ya leo, nataka kuelezea nini maana ya Operation Chana Talaka. Operation Chana Talaka ni mpango wa vitendo wa kurudisha ndoa au uhusiano uliovunjika kupitia upatanisho kwa damu ya Yesu Kristo. Operation Chana Talaka ni kumrudia mpenzi wako kwa kusameheana na kuyajenga mpya, kubadilisha mwelekeo kutoka kuvunja kwenda kujenga upya, kurudiana, kupatana, kusameheana na kuishi kwa heshima. Kwa heshima. Ndoa hazidumu kwa sababu watu hawaheshimiani. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Manake ninyi wenye ndoa, heshimuni ndoa yenu, heshimianeni ninyi kwa ninyi. Mkiheshimiana hamtatukanana, mkiheshimiana hamtakuwa na michepuko, mkiheshimiana hamtazozana. Watu ndoa zinavunjika kwa sababu hawaheshimiani. Biblia inasema, Mungu atusaidie. Nini maana ya Operation Chana Talaka? Ni mpango wa kimungu wa kuacha kuvunja na kuacha kuanza kurekebisha. Sio kuhusu kumlazimisha mtu arudi, sio kwenye kulazimisha, bali kuhusu wewe kumrudia mwenzi wako kwa mpango wa Mungu, kwa kudumisha mpango wa Mungu, kwa kudumisha heshima ya Mungu. Kuhusu ndoa, kufanya sehemu yako. Biblia nzima inahusu Operation Chana Talaka, kama hujui.
Biblia nzima tangu Mwanzo mpaka Ufunuo inaongea operesheni chana talaka, na Biblia inaongelea operesheni chana talaka ya Mungu kwa mwanadamu. Kumbuka, tuliachana na Mungu kwa ajili ya dhambi kwenye bustani ya Edeni, na pale Mungu akatangaza operesheni chana talaka. Mungu kweli alitupa talaka akatufukuza kwenye bustani ya Edeni, lakini kwa Yesu Kristo, kwa kumleta Yesu Kristo na kutabiri katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, alipotabiri alitabiri operesheni chana talaka, kwamba pamoja na kwamba mwanadamu amenikosea, lakini nitamsamehe kupitia Yesu Kristo, nitachana talaka na kurudisha mahusiano yangu. Ndiyo maana kanisa sisi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Ndiyo maana ya Ukristo tumetafutwa upya. Mungu ametuchumbia upya. Mungu ameturudisha upya. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yetu, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu amekuja kufa msalabani kuchana talaka, kurudiana na Mungu. Mungu anarudisha uhusiano wetu na yeye tena. Kama Mungu alitusamehe dhambi zetu, kwa nini wewe usimsamehe mpenzi wako? Kwa nini wewe usimsamehe? Msamehe mpenzi wako, mrudie, maana Mungu aliturudia sisi pamoja na dhambi tulizo nazo. Mungu akaturudia. Wewe mke wako amekukosea, sawa, mrudie, mwandikie message sasa, mtafuta namna ya kusuluhisha hilo jambo. Mrudie mpenzi wako, mrudie mume wako, mrudie mke wako. Mungu aliturudia tungali wenye dhambi. Biblia inasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii ya dhambi tulizo nazo, Mungu alitupenda kama tulivyo. Mungu alitupenda tungali wenye dhambi. Mpende mke wako angali mwenye dhambi, mpende mume wako angali mwenye dhambi. Operation chana talaka. Mwandikie message mpenzi wako ambaye umevunja mahusiano naye, mwambie nakupenda, tuingie kuombea ndoa yetu, aiponye. Kuna watu wanajuta leo, wanajuta. Alikurupuka kuachana na mume wake, leo anajuta, anatafuta namna ya kurudi. Alifikiri akienda kwa mwanaume mwingine atapata kitu tofauti. Alifikiri akienda kwa mwanamke mwingine atapata kitu tofauti. Sikiliza ndugu yangu, hawa ni hawa hawa. Hawa wanawake wanaitwa Hawa, si ndio? Wanaitwa ni uzao wa Hawa. Hawa ni hawa hawa, na hawa wanaume ni hawa hawa. Mwanaume ni yule yule, hata kama ubadilishe 10, ni wale wale. Wataniunga mkono wale ambao wameolewa na wanawake wanaume wawili watatu, watajua kwamba mwanaume ni yule yule, mwanamke ni yule yule, mchele ni ule ule, ni mapishi tu. Asikuzingue mtu, asikubabaishe mtu ukaachana na mpenzi wako. Upendo ukushinikize kumtafuta mpenzi wako. Upendo ukushinikize kusameheana na mpenzi wako. Mbona ukipoteza simu unalia? Mbona ukipoteza simu unaenda kushitaki polisi? Kwa nini unapoteza penzi na unalizika, unaona poa? Ni adui, ni adui. Simu ikiingia kwenye maji utasikitika sana, na hayo maji hayana bahati. Lakini mume wako, mke wako ametumbukia mara ngapi na unacheka na unaona sawa tu, unaongeza, una kazi ya kuongeza michepuko. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, mwanamke ni yule yule. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, usije ukafikiri umefanya ujanja sana, usije ukafikiri umemkomoa kwa kuachana naye, unajidanganya. Rudianeni, chana taraka. Mlikosea kwa kutokumuhusisha Mungu kwenye mapenzi yenu.
Biblia inasemaje? Aliyekiungamanisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kama Mungu aliwaungamanisha, wewe unapata wapi nguvu ya kutengana naye? Operation hii ni operation muhimu sana. Jambo la pili nataka ujue, Mungu anakataa kuvunja agano bila sababu. Mungu anakataa. Tunaanzisha operation chana taraka na watu kurudiana katika mapenzi. Kwa nini? Mungu anakataa kuachana. Sio kama unajua hilo andiko. Maana yake kama umeachana na mpenzi wako, Mungu anakuchukia, Mungu hakupendi, Mungu anakukataa, Mungu hakubaliani na wewe. Usije ukasema natunga. Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Malaki sura ya 2 mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi: maana mimi nachukia kuachana. Ukianzia mstari wa 15 kule utafurahi, lakini huu wa 16 anasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifukuzaye nguo yake kwa udhalimu na uchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadhari roho zenu, msije mkamtenda kwa hiana. Mungu analaumu kwamba usije ukamtenda kwa hiana mpenzi wako. Kwa nini? Anasema kwa sababu mimi nachukia kuachana. Kama umeachana na mpenzi wako, Mungu anachukia. Kwa nini unapenda kumchukiza Mungu kwa kuachana na mpenzi wako? Kwa nini? Roho Mtakatifu amenisukuma kutangaza operation Chana Taraka, na sina mtani katika hili, na hili somo tutakwenda nalo kidogo kidogo, na utaona haja ya wewe kuchana taraka na kuanza kumgeukia Mungu. Operation Chana Taraka ni muhimu sana. Kwa nini? Mungu anachukia kuachana. Mungu hataki kuachana. Ninyi mlioachana kwa mamilioni, kwa malaki, kwa maelfu, Mungu anachukia kuachana. Darasa Huru la Injili tunasimama kutangaza Mungu anachukia kuachana. Usiendelee kumuudhi Mungu kwa wewe kuachana na mpenzi wako. Wewe unafikiri ulikosea? Aliyekwambia ulikosea nani? Fikiria, kati ya wasichana mamilioni katika nchi yetu, umempenda huyo tu. Kwa nini? Wewe niko hapo, kuna mkono wa Mungu. Wewe msichana, nikuulize, umekataa wanaume wangapi? Kwa nini ulikuja kumkubali huyo mkaka na sasa hivi unamkataa, unataka kutapika? Huyo ni shetani. Tapika shetani badala ya kumtapika mumeo. Umesikia nilichosema? Kama unajisikia kichefuchefu, tapika, mtapike shetani, ndiye anayeharibu ndoa yako. Usikubali kumtapika mumeo, usikubali kumtapika mkeo. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Tutakuja kuchambua mstari, utashangaa. Lakini natangaza operation Chana Taraka, ambayo ni operation ya Mungu kututafuta sisi pia. Mungu aliagiza, sikiliza, ngoja nikupe mfano ndugu yangu wa Hosea. Hosea nabii alimrudia mke wake aliyezini. Umewahi kusoma hii habari? Aliagizwa na Mungu kwamba Hosea, mimi nachukia kuachana. Mke wako mmeachana, ndiyo. Kwa sababu gani? Anazini. Akamwambia mrudie, mrudie mke wako aliyezini, kwa sababu Israeli amezini na miungu mingine na mimi nimemrudia. Kama Israeli aliyeasi, mimi nimekubali kumrudia. Kama Israeli aliyezini na miungu mingine, mimi nimeamua kumrudia. Hosea, mrudie mke wako aliyezini kama mimi niliyemrudia wa kwangu.
Mungu anatuita leo tuwarudie wapenzi wetu. Tafutaneni, anzeni kuandikiana message, dear I love you, I miss you. Mwandikie na mkubali kutengeneza. Kubalini makosa, kubalini makosa yenu kwamba kweli mlikosea mahali. Kubalini kutengeneza, kila mtu ashuke. Shida ni kwamba mwanamke anapanda, mwanaume anapanda, mtafika wapi? Kikombe kilichojaa hakiwezi kupokea maji tena. Ukifurika kiburi mwanaume, mwanamke naye akafurika kiburi, mtafika wapi? Siku moja nilikuwa nasuluhisha ndoa fulani, mmoja pale aliniita. Unajua nilichokifanya? Nikamwambia nileteni glasi mbili, wakaleta na jagi la maji, alafu nikajaza zile glasi zote mbili. Nikamwambia hivi, sasa nataka bingwa kati yenu achanganye haya maji ya glasi hii yaingie huku, baadaye arudishe huku bila kumwagika. Wakasema, sasa mzee, unatuambiaje hapo? Unatupotezea muda. Sisi tumegombana, tumeitana hapo tusaidie, wewe unatujazia maji kwenye glasi. Nasema fanyeni. Una maana gani? Nasema wewe mwanaume ni glasi hii hapa, na wewe mwanamke ni glasi hii hapa. Wewe mwanaume glasi yako imejaa, na wewe mwanamke glasi yako imejaa. Hakuna glasi inayokubali kupokea maji ya mwenzake. Kwa nini? Imejaa. Hakikisheni glasi zenu mkitaka ndoa yenu ikae vizuri. Hakikisheni glasi zenu zina mapungufu. Hakikisheni glasi zenu zimepungua. Ndipo unaweza ukapokea mema kutoka kwa mwenzako. Ndipo unaweza ukapokea udhaifu kutoka kwa mwenzako, ukauchukulia na maisha yakaenda. Aliyekwambia umeolewa na malaika ni nani? Aliyekwambia umeoa malaika ni nani? Kama wewe ni mwanadamu umeoa mwanadamu, kwa nini unashangaa mapungufu ya mwenzako badala ya kuyaombea na kuyachukulia mzigo ya kuyaondoa? Aliyekwambia nani kama sio shetani? Huyo ni adui shetani, na ameshindwa kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Achie ndoa zetu, tumekugundua. Achie kanisa, achie taifa, achie kwa jina la Yesu, achie ndoa kwa jina la Yesu. Ninakulani, ninakufunga, ninakuharibu shetani kwa jina la Yesu. Achie ndoa za vijana, achie ndoa zetu kwa jina la Yesu. Ibilisi, tumekugundua, unataka kutukosesha amani katika dunia hii. Shindwa kwa jina la Yesu. Kutana na damu ya Yesu, kutana na nguvu za Yesu. Shetani toka, achia kwa jina la Yesu. Adui shetani ameshindwa. Hosea alimrudia mke mzinzi. Ndoa nyingi zinauawa na kiburi. Kiburi ndicho kinachoua ndoa nyingi. Mambo mawili makubwa kwenye utangulizi huu nataka kuweka msingi, tutajifunza mambo mengi, lakini kikubwa kinachoua ndoa za watu wengi ni kiburi na ubinafsi. Kiburi na ubinafsi. Kila mtu ni kiburi, anapanda hivi, hataki kushuka. Kila mtu anataka awe mjanja, aonekane mjanja, aonekane mjuaji, aonekane anafaa, aonekane ana akili. Kiburi. Ndoa nyingi zinakufa leo kwa ajili ya kiburi. Chukua wazazi wetu zamani, walikuwa wanaishije na waume zao? Chukua wanaume wa zamani, walikuwa wanaishije na wake zao? Hakukuwa na kiburi, hakukuwa na ubinafsi uliokithiri. Nakumbuka baada ya dhambi ya Adamu, wanadamu tunazaliwa na dhambi hizi mbili. Kila mwanadamu anazaliwa na kiburi. Kiburi hujifunzi. Niambie ni chuo gani kinachofundisha kiburi? Niambie ni chuo gani kinachofundisha ubinafsi? Mwanadamu anazaliwa na kiburi, mwanadamu anazaliwa na ubinafsi.
Ukisoma kwenye saikolojia, akili ya mwanadamu kwenye saikolojia ina vipengele vitatu. Ina kipengele kinaitwa ED, innate desire. Ina kipengele cha pili kinachoitwa ego. Ina kipengele cha tatu kinachoitwa superego. Sasa hii ego, kipengele cha pili, ego ni mzizi wa neno la Kiingereza linaloitwa egocentric. Egocentric ni kiburi, kiko kwenye akili. Mwanadamu amezaliwa na ego. Unaposoma shule, unapokwenda kanisani, kinachosuguliwa ni kiburi, ni egocentric. Mahubiri, tunapohubiri tunashughulikia egocentric. Tunapokwenda kusoma tunashughulikia egocentric. Tunapokwenda kanisani tunashughulikia ubinafsi. Tunapokwenda shuleni tunashughulikia ubinafsi. Ndio maana mtu aliyesoma halafu ana kiburi wanamuita amesoma hajaelimika. Umesoma ni mbinafsi, umesoma elimu imeparaza. Tunategemea uliosoma huna kiburi, tunategemea uliosoma huna ubinafsi. Lakini angalia sasa hivi, unaweza ukafikiri wanaokwenda vyuoni wanakwenda kusomea kiburi na ubinafsi. Mtu anamaliza chuo ana ubinafsi wa kukithiri, ana kiburi cha kumtosha. Ndoa itadumu wapi? Ndoa itabaki wapi? Tutubu dhambi ya ubinafsi, tutubu dhambi ya kiburi. Kizazi cha leo kimejaa ubinafsi, kimejaa kiburi. Kizazi hiki kina egocentric kubwa. Mungu atusaidie. Ndoa nyingi zinauawa na ubinafsi, ndoa nyingi zinauawa na kiburi. Kila mtu, Biblia inasemaje? Ninamaliza sasa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Sikiza neno la Mungu linavyonyoosha mambo. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 anasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Umesikia? Hiyo ni kwenye ndoa na mahali popote. Hii ni kanuni ya maisha, kanuni ya Yesu, kanuni ya Biblia inasema msitende neno lolote. Unajua maana ya lolote? Unajua maana ya lolote? Msitende neno lolote kwa kushindana. Ndoa zetu zina mashindano mle ndani. Kuna ligi inachezwa mle ndani. Unaweza ukafikiria watu wanatafuta kombe. Biblia inasemaje? Msitende neno lolote kwa kushindana, wala kwa majivuno, wala kwa kiburi. Sikiliza, bali kwa unyenyekevu. Ndoa zenye unyenyekevu, watu wanaonyenyekeana kwenye ndoa wanadumu. Bali kwa unyenyekevu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hebu sema kila mtu, sema kila mtu, asema kila mtu na amuhesabu mwenyewe, amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu amuhesabu mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Kila mtu amuhesabu mwenzake kuwa bora. Kama ungemwona mwanamkeo ni bora kuliko wewe, usingemfanyia ulichomfanyia. Kama ungemhesabu mumeo ni bora kuliko wewe, usingemfanyia ulichomfanyia. Umemfanyia ulichomfanyia kwa sababu ya ubinafsi, umemfanyia ulichomfanyia kwa sababu ya kiburi. Tubu kwa ajili ya kiburi, tubu kwa ajili ya ubinafsi. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, kesho nayo ni siku. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Kwa mawasiliano tumia namba hii 0756 760 855. Niandikie hata message kwamba nimeanza kumwandikia message mpenzi wangu, au nimeanza maombi ya mfungo wa siku 3 kuombea ndoa yangu, kurejesha mahusiano yangu. Mke wako ni mrembo eti? Ni mrembo, acha hawa mwingine. Mke wako, mume wako ni handsome, ndugu yangu. Wewe unamwonaje? Si umeona anavyopendeza? Ulifikiri ukiachana naye ataharibikiwa? Si unaona anavyozidi kung'aa?
Rudia chombo chako ndugu yangu, rudia mali yako ndugu yangu. Maisha ni haya haya, maisha yenyewe ya mafupi namna hii, unabangaiza kwa huyu kwa huyu kwa nenda na mmoja, kaa naye, muombee kwa uaminifu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe salama. Kesho tutaendelea mpaka kieleweke. Bwana Yesu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akuinue na kukutegemeza daima. Amen.